Na ni zito.
Mm.
Tuseme sasa hivi ukataja sehemu ukasema Maina Njenga.
Yeah.
Maina Njenga, mtu atafikiria Maina Njenga yupi? Lakini ukisema Maina Njenga wa Mungiki ina ring bell immediately.
Mm.
So Maina Njenga wa Mungiki, unaona.
Eh, mm.
So swali langu litakuwa na maswali mawili, lakini nitakukumbusha kama utasahau.
Mm.
Swali la kwanza, huwa linakuumiza maanake umebadilika, maisha yalibadilika, ukaenda hata kwa upande wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, umekuwa ni mwanasiasa.
Yes. Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Huwa linakuumiza wakati watu bado wanarifaa kwako kama Maina Njenga wa Mungiki?
Unajua kila mtu anakuwa na past yake.
Yes.
Mhm.
Haliniumizi,
Wow.
Mm.
maana kila mtu ana historia yake.
Mhm.
Na historia ndio inasimamisha mtu.
Yeah.
Yeah.
Wale unasema ati watu wa Mungiki, wao ni watoto wa Maumau.
Mm.
Watoto wa Maumau ni watu, na kama hatungekuwa na Maumau hatungekuwa na ukombozi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wale kama tunawapenda wale wa Maumau, pia watoto wao lazima tuwapende.
Mm.
Na ninataka kusema hivi, usiite watu majina kusema hawa ni Mungiki, hawa ni Chingororo, hawa ni nini.
Mm.
Watu wote ni Wakenya na wanahitaji msaada.
Mm. Mm.
Sisi tu tumeelevuka, tunataka kuwavuta vijana wote wa Kenya wawe pamoja, wajue mipango ni gani ya kufanya familia zao,
Mhm.
Mm.
wasomeshe watoto wao na Kenya isonge mbele. Na
Mhm.
Mm.
ile kazi ambayo iko,
Mm.
Mm.
hata kama ni ya shushaina, hata kama ni ya bodaboda, watu wafanye.
Mm.
Hata mimi nilianza na baiskeli, nikakuja na bodaboda, nilikuwa hapa Kibera, nilikuwa naweka gari kutoka za Kibera hapa mpaka hapa town, nikatoka hapa town, nilikuwa naendesha gari 44 Kahawa West mwisho, nikiwa dereva.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
So ninawaambia Wakenya watulie, na kila mtu akitulia, akiwa na kazi kidogo, kazi hiyo itakuja kubarikiwa.
Mhm. Mm. Mm.
Hawezi kubarikiwa kwa siku moja, kila kitu inachukua muda.
Mm.
Mhm.
Mm.
Na unajua kitu cha kwanza wale watu wanasahau kujua, kuna kitu inaitwa opportunity. Opportunity ni inaitwa aje na Kiswahili?
Nafasi.
Nafasi hiyo.
Naam, naam.
Vijana wapatiwe nafasi, nafasi walete talanta zao.
Mhm.
So vijana hawajai kupatiwa hiyo nafasi ya kutosha.
Mhm. Mhm.
Wazee wale wa zamani zamani ndio wanakatalia kwa viti, kama ni uongozi bado wanakatalia.
Mm.
Vijana wapatiwe nafasi.
Mhm.
Jambo la pili, wakati ukifika lazima ukubali umefika, na huo ukifika umefika.
Mm. Mhm. Mhm.
Vijana wapate nafasi ya kufanya kazi wakati unaofaa, na yale maongezi ya viongozi wetu kuwashtumu, kuwakazi vijana wetu, lazima tuwe na maneno ya baraka ile tunatoa katika kinywa chetu, kuwabariki vijana wetu, watakuwa watu wazuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata kama alikuwa mwizi amebadilika, amekuwa malaya amebadilika.
Mm. Yes. Mm.
Hakuna mtu anasimama pahali alizaliwa, eh?
Mm.
Hata mtu asipooga anakuwa mtu amechakaa.
Mm. Mm.
Lazima ujing'arishe kidogo, na kama ulikuwa ungali
Mm.
Mm.
na sasa umeng'aa, hawezi waambiwa sasa uogi, unaoga.
Mm. Uh-uh.
Sasa watu wamekuwa watu wazuri, tuko na nafasi mzuri, Kenya inasonga mbele.
Okay.
Mm.
Wow. Mm-hmm.
Umemaliza ulikuwa eh.
Mawili.
Mm.
Lakini nahisi kwamba alivyojieleza
Mm.
Mm.
ni kwamba tumesonga mbele zaidi. Hili kundi bado lipo.
Hakuna shida.
Mungiki, can we say kwamba kundi la Mungiki bado lipo, na kama lipo labda linafanya shughuli zipi?
Na ningetaka kuambia ya kwamba hii Kenya haina vijana wa Mungiki, haina vijana wa Chingororo ama nini, wale mnazidi kutaja.
Mm. Mm. Mm.
Hata mnafaa kujiuliza hiyo sura ya hao watu inakaaje?
Mm. Mhm.
Si uniletee mmoja au yule ya unieleze sura lake ni gani na ako na features gani?
Mm.
Si ni kijana wa kawaida.
Mhm.
Hakuna mtu anaitwa Mungiki, watu wote ni Wakenya ambao ni binadamu, wamezaliwa na Wakenya, wanahitaji msaada wote.
Yes. Mm.
Hakuna unaweza sema ati huyu ni huyu, utamjuaje?
Mm.
Mm?
Utamjuaje huyo mtu unasema ati nini? Ako na sura gani? Ako na alama gani? Hakuna.
Mhm.
So hiyo ni kitu inaitwa fiction.
Mhm.
Fiction na utanifunza Kiswahili.
Sawa, unajifunza pole pole.
Yaani ni ya kudhania tu.
Yaani mambo ya kudhania. Yeah.
Hakuna mambo kama hayo.
Wakati umepanga mkutano wa vijana ukasema kwamba ajenda yako ilikuwa
Mm.